Shalom, God bless you. I'm Prophet Justin. Niko hapa siku ya leo. Nataka kusema kile ambacho nalikiona katika roho juu ya unabii uliotolewa na mtu anaitwa Prophet Deo Njeni kumuhusu Mbarikiwa pamoja na Pascal Cassian. Huyu mtu alisema kati ya Pascal au Mbarikiwa mmojawapo ndani ya miezi fulani atapatwa na mabaya. Sasa hiki ndicho ambacho Mungu alinionyesha kuhusiana na huu unabii. Nilikuwa mahali fulani, kulikuwa na vitu vya kimungu ninafanya, ndipo nikaonyeshwa katika roho, nikaona kikao, ni kama kikao, watu walikuwa wamezunguka duara wamekaa, alafu katikati kuna madhabahu. Nilipoangalia ile madhabahu ikawa inaonekana ni kama ina sadaka ya kitu chenye mfano wa damu, kitu chenye asili ya damu. Ndipo wale watu wakaapa viapo kupitia sadaka waliotoa kwenye ile madhabahu, na wakajifunga kwamba ndani ya muda fulani tuhakikishe tunamng'oa mmojawapo kati ya Pascal au Mbarikiwa, tumfute kabisa kwenye uso wa mbingu. Walipomaliza kile kikao ambacho walikaa kwenye mfumo wa duara, wakaambatanisha na sadaka katikati ya madhabahu yenye asili ya damu. Walipomaliza viapo na kujifunga na kila kitu, kuweka hati za mashtaka, ndipo wakamteua mmojawapo aliyekuwa kwenye kile kikao, na kilikuwa ni kikao ambacho kimejumuisha manabii wa kuzimu Tanzania. Wakamteua mmojawapo ambaye ni Deo Njeni, huyo aliyetoa unabii kwamba kati ya Mbarikiwa au Pascal Cassian mmojawapo atapatwa mabaya. Kwa wakamteua awe ndo msemaji wa kile kitu alichokifanya, ila aseme kwa mfumo wa unabii kwamba Mungu amemwonyesha, lakini wao ndo wamepanga. Sasa sisi Mungu anatulinda, kama wao wana Mungu wao na sisi tuna Mungu wetu, na hata acha kutuonyesha mambo wanayojadili katika giza. Na hiki nimekisema ndicho kilichopangwa na hawa watu. Kwa hiyo huyo Deo Njeni ni msemaji wa manabii wa kuzimu waliofanya hicho kikao, ila amekuja kwa kivuli kwamba nimeonyeshwa na Mungu. Sasa Mungu wetu sisi atatupigania. Wao watatoa unabii mweusi, ila Mungu atafuta unabii na kutamka mema badala yao. Wanataka wamuondoe mmojawapo miongoni mwa Pascal na Mbarikiwa, kwa sababu ni sauti ya Mungu ambao wamekuwa wakitumika kuwalipua sana manabii wa kuzimu. Kwa hiyo wanataka kumfuta mmojawapo na baada ya hapo wamfuate na mwingine aliyebaki. Sasa kile mlichokipanga Mungu amekifunua, na Bwana awakemee nyote, kuanzia wewe msemaji uliyetumwa kuleta unabii wa mapepo pamoja na waliokutuma. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Amen.